Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ona ile kauli ya Alikiba kule TikTok amesema kwamba kuna mjusi kafiri alisema kwamba wasanii ni kenge.
Ndio. Eh. Eh.
Kwa hiyo hajiandae, na tunakumbuka kwamba siku za nyuma Diamond kwenye kampeni alisha kusema kwamba wasanii wote ni kenge, hakuna anayemzidi kibongo bongo.
Mm. Mm. Mm.
Baba Levo jana akasema pia kwamba Alikiba ni kama ana force tena beef na Diamond kwa sababu Diamond ameshamwacha mbali sana.
Mm. Mm.
Akasema dada yetu pia tukufikishie hii.
Mm.
Imekaaje? Ni kweli Alikiba akaishiwa kiasi kwamba ana force tena beef na Diamond?
Mm. Kwanza kwa uungwana kabisa mkubwa na heshima zao wote wawili, kwa sababu kuwa Alikiba sio mchezo na kuwa Diamond Platnumz sio mchezo.
Okay. Mhm.
Kwanza kabisa mimi niwapongeze, sio mchezo kuwa Alikiba au Diamond, lakini pia Alikiba atabaki kuwa Alikiba, Diamond atabaki kuwa Diamond.
Mhm. Mm. Mm.
Na tumeshaona watu hawa wawili kukaa na kuelewana haiwezekani, kwa sababu kila mtu ana misimamo yake. Hebu angalia ndani ya wiki mbili hizi Diamond ametoa I'm so happy, shikatoa wimbo gani yeye na Jux, shikatoa Zuchu, lakini Alikiba kamoja tu,
Mm.
Finali.
moja tu, na hiyo ataenda nao huenda hata miezi mitatu minne.
Mm. Mpaka tabia harusini turudi.
Hawa ni watu wawili tofauti. Hawa ni watu wawili tofauti, kwa hiyo hawawezi kukaa wakaelewana.
Mm. Kabisa.
Utundu wa Diamond alionao sio sawa na Alikiba. Alikiba ana utundu wake.
Ni kweli.
Hata kushika kichwa, atakushika bega, atashuka na wewe mpaka mguuni, atacheza na wewe, atarudi hapa, lakini Diamond atakubinua sarakasi, utarudi huku, lakini mwisho wa siku wale watu wako tofauti.
Mm. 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 Hawezi kuwa sawa.
Na tunaweza tukasema Diamond anaitembelea vizuri tu nyota Alikiba.
Kwa maana ipi?
Anaitembelea kwa maana zote.
Mm. Mm.
Anaitembelea vizuri tu nyota Alikiba, kama ambavyo Alikiba naye anaitembelea vizuri tu kiki ya Diamond Platnumz.
Mm.
Dada, kuna namna unaongea ile mzani sawa hivi.
Naweza nikawa naonekana naweka mzani sawa, lakini mjue wale wawili tabia zao wote sawa. Mimi nimeshawahi kwenda Kigoma, wale hata Kigoma mtaa wanaotoka ni mtaa mmoja, yaani wamepishana
Nyumba tatu.
ni mtaa mmoja. Wale tabia zao wote sawa, kasoro matendo yao haswa kimuziki wanapishana kidogo.
Mm. Okay.
Ukijaribu kuchunguza, kuna baadhi ya wanawake wamekuwa na uhusiano na Alikiba na wao pia wameenda kuwa na uhusiano na Diamond.
No. Wakaenda kwa Diamond. Kabisa.
Kumbe ugomvi wao umeanzia mbali.
Kuna wafanyabiashara wamefanya kazi na Alikiba na hao wafanyabiashara wameenda kufanya kazi na Diamond.
Mm. Ni kweli.
Wale watu hawapishani sana, ni vile kila mtu ana hulka yake.
Mm. Okay. Sawa sawa, tumemaliza na hilo la Alikiba na Diamond. Mimi nataka turudi huku bwana, huku ambapo sisi tunaumia.
Ete na ndio ninakokupenda.
Dada yetu, mimi naweza nikasema mama yetu. Kweli waimbaji wa Injili siku hizi wamekuwa nao wanatupiana maneno mitandaoni. Hii mbaya hii. Kuna namna fulani hivi inatufanya sisi ambao tunapenda nyimbo zao tunaanza kutetereka sasa. Tukiangalia huku, mi naweza nikasema ni mama yangu au bibi yangu Upendo Nkone, anasema aliniambia nitakuua, mimi ni mtu mbaya. Alafu tunakuja huku kwa mama yangu Martha Mwaipaja wa jina wako, anasema mimi nataka uniambie wapi nilisema nitakuua, nataka tushughulikiane kisheria. Kuna namna wanatuchanganya sisi mashabiki, kuna namna wanatuchanganya sisi ambao tunapata nafasi ya kuabudu kupitia nyimbo zao. Hem, nena jambo kwenye hili eh?
Social media kama ulivyosema.
Mimi ninachokiona kwa haraka haraka, hawa wanaojiita walokole ni kama sisi tu, ni vile kuna mambo wanayaficha, kwa sababu kama kusali tunasali wote asubuhi, mchana, jioni, kabla hatujaanza safari tunaanza tunasali.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu tu wanajificha, lakini wao ni binadamu kama binadamu wengine, na mpaka tunayaona haya, maana sio hayo tu.
Mm. Mm.
Kuna maswala kina Rose Shaboka, na Nick Shaboka, kuna kina Martha Mwaipaja.
Mm. Mm.
Hii inatuonyesha wazi kwamba wale nao binadamu kuna time wanakosea, kuna time wanateleza.
Kuna time wanachimbiana biti. Kuna time wanaweza wakasigana, kuna time wanaweza wakaelewana, kuna time wanaweza wakaachana. Kwa hiyo tusishtushwe sana na mambo yao. Na wao ni binadamu.
Usiumie sana. Lakini kuna namna wanaturudisha nyuma, unajua tukitazama kweli watu tulioamini wameokoka kabisa, wanamjua Yesu na Mungu pamoja. Kweli wao ndio kutupiana maneno kama haya mitandaoni eh? Ukumbuke kulikuwa kuna ile scenario ambayo ilimkuta Martha Mwaipaja ya kuzungumziwa kuwa alikuwa akigombana na mama yake nini na nini, na hii imekuja tena. Kuna namna kama kuna picha mbaya tunaitengeneza hapa kwa Martha eh?
Hata kwenye neno la dini kwenye Biblia tuliambiwa tufuate yale matendo yao mema, maneno yao mema yatakayotukuza sisi na sio matendo yao yasiyofaa. Kwa hiyo sisi tubaki na yale mema yao, kwa sababu narudia tena, wale nao pia ni binadamu. Na sio hayo tu, tutayaona mengi. Juzi tumemwona yule mwanamuziki amefariki, Irene Robert. Kisa chake kinasikitisha. Yule naye alikuwa mlokole na aliyekuwa anaishi naye pale hotelini pia ni mlokole mwenzie.
Kinashangaza
Kwa hiyo tutayaona mengi. Nadhani ni wakati tu wa kuwaombea na wao. Kuna wakati na wao dunia inawaelemea.
Naelemea.
Tuwakumbuke kwenye sala zetu.
Waelewe pia.
Kwa kweli, kwa kweli.
Pengine kwenye haya yanayoendelea, hatuoni kama Upendo Nkone na ukubwa wake na kuna namna anajishusha
Au ukisema hivyo tunaweza tukasema labda Martha Mwaipaja naye pia kuna namna anajishusha. Wale wamegombana kweli kweli.
kwa takriban miaka 9,
Tena nasikia miaka 9 hawaongeleshani, aomba ni maji, aomba ni chumvi, yani wakipigiana simu ni zabiti na kadhalika.
hata wakikutana njiani wanapita kushoto au kulia.
So tunaona kwamba kumbe na wao ni binadamu. Sio kwamba mlokole basi ndo hagombani afanyeje, ila ni waase tu. Ifike mahali bendera ambazo wanazipeperusha ni kubwa. Wafuasi ni wengi. Kwa hiyo wajue njia wanazopita zinatakiwa ziwe zilizonyooka. Hakukuwa na umuhimu wa kwenda kwenye mitandao ya kijamii kwanza kunyooshiana vidole. Jamani, sisi tupo. Yaani mkifanya mwe, sisi tupo.
Na tutapeleka.
Tutawatafuta na tutapeleka. Yaani kabisa kabisa bila msalie mtume kabisa. Kwa hiyo wajue tu zile bendera wanazopeperusha sio za kitoto.
Sio za kawaida.
Hapo hapo kwenye hiyo hakukuwa na umuhimu wa kupeperusha bendera kwenye mitandao ya kile ambacho kimezungumzwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Tukija kwenye scenario ya hili swala lilipoanzia, tunaanza kwa mamangu Lilian Mwasha. Alikuwa akifanya interview na Upendo Nkone, na akapata nafasi ya kumuuliza. Upendo alisita kuliongelea, lakini alisema acha nilizungumzie kwa sababu umeniuliza, ndipo alilijibu. Kulikuwa kuna umuhimu wa Martha kuingiza chochote kile ambacho kinahusu kuto kuzungumza kwao, labda kulikuwa kuna uwezekano wa kuliacha hili likapita na hata watu wasilijaji. Ukizungumzia sisi wa Mbeya tusingelizungumzia kabisa yani.
Mama Upendo, nikimaanisha Upendo Nkone, hakuanza juzi kumzungumzia Martha Mwaipaja.
Okay.
Alianza kwenye tamasha wiki ile ile ambayo Mama Martha alitoka kulalamika.
Tunashusha ile.
Wiki ile ile Upendo Nkone wakiwa stage na Christina Shusho akatupa maneno Christina Shusho, Upendo Nkone, yani kama vile akayanafikia hayo maneno kwamba ni Kwa hiyo hajaanza leo. Kwa hiyo hata alivyozungumza hapa juzi ulikuwa ni mwendelezo. Na kuzungumza jambo sio vibaya. Vibaya kusahau tu kwamba we ni nani kwenye jamii. Jamani, matusi yapo, maneno maovu yapo. Mbona sisi hatuyaongei? Kwani sisi tumekamilika sana? Ni vile tunajua bendera ambayo tunaipeperusha kwenye jamii. Ya, ndio.
Sawa sawa. Pengine nini hasa kifanyike? Kwa sababu tukiwatazama ni viongozi wa dini wanatusimamia kwenye dini zetu, si ndio? Lakini pia sisi tunawafuata kile ambacho wao wanakiimba. Wengi wetu huwa tunapenda kusikiliza sana nyimbo zao za Injili kwa sababu zinatuburudisha, lakini pia zinatufanya tunaabudu, ambao sisi ni wagumu kuingia kanisani, maana tupogo hivyo wengine. Kidogo neno jambo kwenye hili ambalo linaendelea, maana kuna namna nimeona hadi Joan kaingilia kati, anasema mamangu mzidi kwa pesa, humzidi kwa magari, humzidi kwa chochote, zaidi na zaidi unachomzidi ni umri tu.
Maana Joan naye kaingilia hilo swala.
La kufanya kwa sasa kwa Upendo Nkone na Martha Mwaipaja, kila mtu ashike time yake. Tumechoka jamani visa vya Yesu, sisi hatutaki.
Tumechoka?
Asha visa vya Yesu hatutaki. Ashasulubiwa, kafufuka, kapaa, basi imetosha.
Hatutaki kuendelea kusikia.
Hatutaki tena, tunataka mambo mazuri kutoka kwao kama zilivyo nyimbo zao.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
Sawa dada, kabla tujatoka huko turudi kwenye familia ya Shaboka. Mapo mjabu sasa na kwenye kuna mambo mazito sana. Ukienda TikTok na mitandao yote ya kijamii, story ni kwamba Shaboka na mume wake ambaye hatujui kama kweli wameachana. Story zilizopo ni kwamba wameachana, lakini tumeona mume wake amesema kwamba hajawahi kuzungumza popote kwamba ndoa yake haipo tena. Maimartha wa Jesse ni mama wa kutafuta evidence tunasema. Story ya Shaboka na Rozi na Niki ipoje kwenye kuachana kwao, lakini pia kama wameachana, kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii unakionaje, hususan kwa Niki ambaye amekuwa mtu wa kuwajibu mashabiki ambao wamekuwa wakicomment kumhusu yeye?
Kwa chochote kile atakachokiongea kuhusu yeye na mkewe.
Kwa mahusiano na haya yanayoendelea kuhusiana na Rose Shaboka na kaka yetu Nick Shaboka.
Na mumewe.
Kwanza mimi ninachokiona kwa haraka haraka, ndugu yetu, kaka yetu wa kiroho Nick lazima ajue nafasi yake. Yale yale, jua we ni nani kwenye jamii. Ulituahidi kwamba wewe utakuwa nani mbele yetu. Kumbuka hilo, kwa sababu bado tunamheshimu, bado tunaamini yeye ni mtu fulani hivi. Kitendo cha kuanza kujibishana na watu, kuongea matusi, kuzungumza maneno kwenye comments, maneno yasiyofaa, kiukweli sio nidhamu, kwa sababu tuna imani juu yake bado na tunamuona Rose Shaboka yeye amekuwa ni mtu mwenye busara ya hali ya juu.
Tukana watu kwenye comment.
Kuna kitu tunajifunza pale, kuna kitu tunajifunza.
Okay.
Ukaribu tunaona hawapo, mwingine yuko bara, mwingine yuko pwani. Na kwa bahati nzuri nipata nafasi ya kuzungumza na Rose. Alizungumza kama vile ambavyo alipaswa kuzungumza. Lakini kiukweli kila mtu ana macho, kila mtu anaona. Mmoja ana kanisa Dodoma, mmoja ana kanisa hapa Dar. Tamasha linafanyika, watu wote tunaona, tuna macho.
Na kila mtu anaenda kwenye tamasha.
Kwa hiyo na nimeona mahali Facebook kuna mtu anazungumza hivi na hivi. No, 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 no. Watanzania tuna macho. Yaani mkiachana sisi tunaona. Mkirudiana sisi wenyewe tutasema mmerudiana sasa hivi Rose Shaboka na Nick Shaboka.
Tunaona na tutajua.
Yaani msitubabaishe kwa maneno ya hapa na pale ya uongo uongo.
Msituumize kichwa.
Si, bora hata Madam Rose aliyenyamaza. Lakini Nick, we have seen this. Yaani tuache.
Tumeshaona kama mpo kwenye mahusiano.
Tuache, tunaona sio dhambi.
Kwani kurudiana ni dhambi? Kwa nini kumekuwa na mkanganyiko sasa?
Mimi sina uhakika, lakini yule mwanamke kiboko yule.
Wewe uone?
Rose kiboko.
Wewe ni mtu wa kuongea, anasali sana.
Rose anasali tu. Asemi lolote. Mwanamke wa hivyo ogopa. Wewe fanya wewe ndo ungekuwa ndo Nick ungefanyaje?
Mashtaka yake yote yanakuaga kwa Mungu.
Pagumu hapo, pazito.
Basi tuwaombee ndugu zetu.
Mashtaka yake yote yanakuaga kwa Mungu, yani moja kwa moja.
Tuwaombee, tuwaombee, tuwaombee.
Ila ile kapo ilikuwa nzuri sana. Unajua mama mchungaji, baba mchungaji, kuna namna hata watoto nao wanakuwa hapo kwenye mikono salama. Au wewe unaonaje?
Hata sasa watoto wako kwenye mikono salama, nahisi kwa aina ya mama kama yule, mpaka sasa watoto wako kwenye mikono salama. Ya, lakini yanayoendelea kiukweli yanasikitisha mno, yanasikitisha sana, na naomba tuishie hapa.